Mtu ambaye alikuwa anatupa pressure, ambao tumemhangaikia sana, tumeenda sana, tumeomba kwa Mungu ni Dube. Dube kafunguliwa, kapiga chuma hizi tatu. Mwana Yanga yoyote unaomuuliza anakwambia Yanga kufunga ni kawaida, kwa kuwa tumesha kumpiga mtu goli 5. Kila mwana Yanga ana furaha kufunga Dube. Yaani hii striker ambao sasa hivi imefunguliwa, timu yoyote tojitokeza inachinjwa. Dube kawa mpya, Dube kafunguliwa, Dube baba, mtoto mdogo ana miaka 18 Dube. Mama yangu sasa hivi kinachotokea kwenye ligi, Dube anachukua kiatu. Narudieni tena, NBC benki mwenye muna mabilioni ya mapesa, tunaombeni mtutengenezee kiatu cha dhahabu kabisa, ile original. Dube anakibeba. Yani wallahi wa bilahi, naitwa Baba Rabiat. Dube asipochukua kiatu, naomba wanikate pua yangu kabisa au waniweke reni kwenye pua.
Shetani, naomba urudie hiki.
Kaka, nisikilizani mimi. Narudieni tena kwa akili yangu timamu. Dube ana magoli mangapi sasa hivi? Au ana magoli mangapi? Anaongoza yuko mkoani anaitwa nani?
Elvis Rupia.
Mle msemo wa nyuma geuka, wa kwanza anakuwa mwisho, wa kwanza anakuwa mwisho ni nani? Maskani. Narudiani tena. Dube mali ya Yanga namba 9. Asipochukua kiatu cha dhahabu, naombeni hadi itunzwe serikali yetu tukufu, msiingilie. Nitapokuwa na uwawa, naomba msiingilie. Mama yangu mzazi ulionizaa unanipenda, usiingilie kaka zangu, baba zangu. Hii ni hadi na itimizwe, ubaya ubwela. Naombeni William Wakoro nisikilize. Dube asipochukua kiatu, narudieni tena, Dube asipochukua kiatu, naombeni washabiki wa Simba ubaya ubwela wachukue kisu.
Namsikia lakini
Tulia nimalizie. Hicho kisu wakipeleka kwenye moto, wakiweke huo moto wa upepe upepe, kiwa chekundu, wanikata hicho kichwa, alafu hicho kichwa wakipige penalti. Na serikali yetu tukufu ina amani, ikifika pale tamulia, ikifika pale singilie tena, sema ah, kumbe mnafanya ubaya ubwela. Wana Yanga wote hoye, Dube hoye. Hii ndo Yanga tunaoitaka inaonyanyasa. Yanga naifananisha kidogo na Musa. Musa alivyoletwa na Mungu, nendeni ukampindue Farao. Sasa Farao naye akataka kuleta ubabe, akamnyanyasa kidogo, akaonyeshana uchawi, lakini baadaye Musa akaja akasimama. Ndo Yanga. Yanga naifananisha na Musa. Musa akasimamisha Taurati na Yanga akashasimamisha ubora. Sasa nawapeni taarifa, ubaya ubwege, timu zote za Tanzania jipangeni kunyanyaswa. Hii ndo Yanga tunaoipenda. Mguu mmoja wa Dube sasa na kikosi chote cha Koro. Mbio za Dube sasa hivi sio Dube, huyo ni mviziaji, huyu sio Dube, hii ni chui. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Nataka niwaambieni wana Yanga, kuna mtu mmoja ni mrefu kuliko mtu wa umeme, ana vikombe vya riadha 30. Kapona, kapona baba. Mtu mrefu kapona, kapona. Si mwingine huyu hapa, baba la baba ni mrefu kuliko twiga, si mwingine Boka. Boka. Wana Yanga tumpigie makofi, kapona. Huyo mtu anatokea kushoto, akipiga mpira akosei, alivyoingia kana, huyu ndo Boka. Boka ni mrefu, ana uwezo akala mbuzi mzima akammaliza. Kila siku anakula milioni 3. Boka mmoja ni sawa sana kikosi cha Mamelodi Sundowns na Koro, sio comedy. Kaka nawaambieni hao wachezaji wa Yanga sio watu, ni masaibogi. Boka ana vikombe vya riadha 30, anaweza kukimbia kutoka hapa mpaka Mwanza na akatoka Mwanza mpaka Dar masaa 30. Huyu ni Boka, nywele zake tu nywele sawa sana kikosi chote cha Simba. Huyu ndo Boka. Wana Yanga wote nawaambieni ukweli, tuna pointi moja kwenye klabu bingwa. Huyo msemo wa nyuma geuka, wa kwanza anakuwa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Yanga tunaingia robo. Mazembe akija hapa tunachinja. Mwarabu akija hapa tunachinja. Al Hilal tukimfuata tunachinja. Tunachukua pointi zetu, tunaingia klabu bingwa, tunachukua mwali Jangwani.
Shetani.
Kafu.
Shetani.
Kafu naongea kwa Kiswahili, mtatafasiriwa kwa Kiingereza. Tunaombeni mtutengenezee mwali. Mupambe we.
Yaani kwamba ubingwa wa Afrika unautaka?
Nani achukue? Timu ya engineer, timu ya JSM, timu ya mababe. Yanga imefufuliwa. Tulikuwa tumerogwa.
Ilikuwa imezikwa Yanga.
Nakwambia Yanga ilikuwa imerogwa, tumeshaifungua. Watu tumeomba dua kwa Mungu, tumejenga makanisa na misikiti. Wana Yanga nawaambieni la mwisho. Wana Yanga nitachowaambia, msiponisikiliza mtajua wenyewe. Wana Yanga kuanzia leo kila mwana Yanga aende akacheze karate. Tutapochukua ubingwa, hawa sasa watakuja kwa nguvu kutupiga. Kila mwana Yanga acheze karate kwa ajili ya kuja kuwapiga watu. Kwa kuwa tutapochukua ubingwa, watu wa Simba watakuja kufanyaje? Na kila mwana Yanga tupewe pisto. Tutapochukua ubingwa tuwe tukapige. La mwisho kabisa, washabiki wa Simba, Tukiwa tunachukua kombe la ligi ya ndani, washabiki wa Simba mtachukua kinu cha kutongea kisambu, mtainua juu, au mngende mkakakate kichwa katenge tengerere tengerere tenge tengere, ndio itakuwa kombe lao.
Shetani, shetani, ngoja shetani. Shetani, shetani, shetani. Kwanza lazima ufahamu shetani. Wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Firauni maana ni shetani, ndio huyu hapa. Shetani anaongoza kuongea utumbo. Kila siku anaongea utumbo. Kila siku anaongea utumbo. Mimi niwaeleze kitu kimoja. Mimi naitwa Malaika wa Simba. Naitwa Malaika wa Simba. Na huyu ananifahamu vizuri sana kwamba toka nimeingia katika nchi hii Simba inafanya vizuri na Yanga kila siku anachezewa. Yanga sasa hivi ni sawa tuna panzia mantilie. Haiwezi kushinda pasipo kushindiwa.
Kila mtu anafunga.
Sio, umenielewa vizuri eh?
Sio kushindiwa kivipi?
Yaani kushinda maana yake nini? Kwamba leo kashinda goli 3 lakini kaingizwa goli 2.
Kwa ina maana mabeki wa Yanga wanatobo.
Tafsiri yake nimesema Yanga ni sawa tuna panzia la mantilie. Sio, umenielewa vizuri eh? Panzia la mantilie kila wewe ukijisikia tu kuingia pale wala ulizi, wewe unafunua unaingia. Na sawa na Yanga hiyo toka Pididi. Toka Pididi aingie jela. Sawa, toka Pididi aingie jela na Yanga iko jela.
Kivipi yani?
Sawa, leo ndo kashinda Yanga. Yaani toka Pididi aingie jela, leo ndo kashinda. Wana mahusiano dhidi ya Yanga na Pididi. Na huyo anafahamu.
Bwana Shetani unalijua hilo?
Wana Yanga atakaye niwaambieni ukweli. Aziz Ki ndo Pididi, kawa Pididi wao. Yao Kouassi ndo Pididi, si ndo kalianzisha, kawa Pididi wao. Tuacheni masuala ya Pididi, tuongee kisoka. Huyu hapa ana ya kuongea kwa kuwa na wana Yanga wote mnanisikiliza. Kati ya mtu aliyofeli akarudi shirikishi na anaocheza klabu bingwa, nani mwenye akili timamu? Anaocheza klabu bingwa. Narudiani tena, mtu anaolisiti na maana anacheza kule, nani bora? Washabiki wa Simba wote, timu yenu ni mbovu, mko shirikishi. Niache mimi ambao niko klabu bingwa nipambane. Ukuta wa mama, ukuta wa mama, Baka na Jobu, ukuta wa mama ndio unakuja kufanyeje? Tulia, tulia. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana mnaonisikiliza, washabiki wa Simba, kwanzeeni leo poa, relax. Yanga imefufuliwa na Mungu, Yanga imekuwa baraa. Pacome wa mchongo, malizia Yanga yako, Yanga raha, ladies and gentlemen.
Yanga sasa imerudi, tumeona mchezo ni mzuri. Hata jamaa yangu hapa wa Simba alikuwa anafurahi sana kuona zile pasi zinavyowafikia wachezaji. Tumeona sasa hivi hamasa ya wachezaji imekuwa juu sana. Kuna muda kweli tulikuwa tumepita katika hali ngumu kidogo, tukaona kwamba wachezaji wamepunguza morali na mashabiki pia walikuwa wamepunguza morali, lakini leo hii tumeangalia mchezo. Mchezo kwanza ulikuwa ni mchezo wa kisayansi, mchezo mzuri, magoli yote yamepatikana katika move, tofauti na hao mabwana, magoli yanapatikana kwa penati au magoli yanapatikana kwa dakika 100 au wakicheza dakika 100 au 120. Lakini sisi magoli yamepatikana ndani ya dakika 90 na magoli yote yamepatikana kwa move, sio magoli ya mpira uliopoa. Alisema ndugu yangu hapa, kwa mpira uliopoa ule hata Hamisa Mobeto ukimvalisha nani bukta na nani ana uwezo wa kufunga. Lakini kwa magoli tunayofunga sisi, aliyofunga Dube aliyoyafunga yale ni magoli ambayo ukienda benki unaweza ukakopia mkopo na ukapata.
Oh.
Tumesema kwamba Dube apewe kiatu, mimi nafikiri na socks naye kama kuna uwezekano.
Ne.
Iwe ni kiatu na socks.
Na socks. Ila mimi naombeni mnisikizeni kwa
Kiatu kipi?
Cha ufungaji bora.
kaka, naongeni neno la mwisho naondoka. Natakeni nitoeni honyo kwa wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava. Wakiona mchezaji kawa mzuri, kawa bora, wanataka kumpenda, kummemenda kama Aziz Ki alivyofanywa. Honyo Hamisa anakutaja, sui nani sui nani, na watajeni wakina Zuchu. Mkija mkamfuata Dube, wallahi wa billahi nitapokukuta Baba Rabiat na wakata kichwa, alafu hicho kichwa na kipiga penalty. Acheni na Dube wetu sasa hivi kafufuka. Nisije nikasikia msanii yoyote wa kike wa Bongo Flava, Bongo Movie mnampenda Dube, acheni na Dube.
Kuna watu wataanza kumvamia.
Narudieni tena, Tanzania hii mtu akiwa bora, wanawake wote mastaa wanaanza kumpenda. Tumeona Aziz Ki na Hamisa, tumeona uongo. Haya, wapo wengi sitaki kuwataja. Nikija nikasikia kwamba Dube anatembea na msanii wa Bongo Flava, Bongo Movie, wallahi wa billahi namkata kichwa, alafu hicho kichwa nakipiga penalty na hata wakiniweka jela sawa. Acheni na amwache Dube. Aziz Ki angalia walivyomfanya.
Neno la mwisho. Neno la mwisho hilo. Neno la mwisho. Neno la